Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu, nikutakie Sabato njema mahali pote ulipo, huko nikukaribisha kwenye kipindi kizuri, mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato. Kwenye robo hii ya kwanza mwaka 2026 tumefikia somo la tano linalozungumzia kuhusu kuangaza kama nuru wakati wa usiku, kuangaza kama nuru wakati wa usiku ama wakati wa giza. Tumewahi kuona changamoto ya giza kila usiku. Mahali ambapo hapana mwangaza, basi ni vigumu kuona ama kutazama. Inatakiwa kuwe taa ama chombo chochote kinachoweza kuleta nuru. Kwa hivyo Yesu anatualika mimi pamoja na wewe kuwa nuru katika ulimwengu huu ambao umedhoofika, katika ulimwengu huu ambao umemwacha Mungu. Basi fungu la ukariri ni kwenye Wafilipi sura yake ya pili 14-15. Neno la Mungu linasema, fanyeni mambo yote bila kulalamika na kubishana, ili mpate kuwa wasio na lawama na wasio na hatia, watoto wa Mungu wasio na hatia katikati ya kizazi kilichopotoka na kilichopotoka, ambao kati yao mnaangaza kama nuru ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaamini pamoja nami ya kwamba kuanzia mwanzo, kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya, hapa tufikie hata leo, Mungu anaendelea kuwaita watu wake ili kwamba wao ushuhuda unaonekana kwa ulimwengu, kuanzia babu zetu wa imani mpaka hapa, anaendelea kutualika sote tuwe nuru kabisa katika ulimwengu huu. Unaposoma kwenye kile kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 6, Mungu aliwaalika Waebrania kutii sheria zake ili kwamba kwa kutii huko sheria wapate kuwa na akili na hekima na mataifa yote yatakayokuwa ikiwaangalia, kumbe hawa watu wana akili na hekima ambayo inatokana na utiifu kwa amri za Mungu. Kwa hivyo tunapotii amri za Mungu huko tunapata hekima na akili. Yohana 8:12, Yesu akajiita kwamba yeye ndiye nuru. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, sio tu Yesu alitaka awe nuru peke yake, alisema hata ninyi pia ni nuru ya ulimwengu kwenye Mathayo sura yake ni ya 5:14. Tunatakiwa sote kuangaza kila mtu mahali alipo, na Yesu ndiye akatukuzwa kabisa kwa unyenyekevu wote akatukuzwa, na tunatakiwa sasa kuendelea kuiga tabia yake. Kwa hivyo kutukuzwa kwa Kristo ndiko msingi wa maisha ya Kikristo na ushuhuda wa waumini. Nguvu na nuru ya mbinguni vinapatikana kwa wote waliotoa maisha yao kwa Yesu. Hata hivyo, mara nyingi tunakwazwa na mambo mawili. Aidha tunangoja Mungu afanye kitu ambacho tungalifanya, ama tunangoja Mungu afanye kile ambacho tungalifanya, Mungu afanye kila kitu badala yetu, au mara nyingine tunaweza kutegemea mipango yetu tukizani ya kwamba kwa kujifanyizia kitu fulani tunaweza kupata kile kitu chochote, na inakuwa ni hasara kabisa. Ni jambo ambalo linazuia kazi ya Mungu ndani yetu. Ndiyo maana wito huo wa Paulo kwenye Wafilipi bado ni wa muhimu leo kwetu. Tunatakiwa kuishi imani inayotenda kazi, utiifu na unyenyekevu, ili tuweze kung'aa kama mianga katikati ya ulimwengu ambao uliogubikwa na giza kwa utukufu wa Mungu. Mungu anafanya kazi yake ndani mwetu na sisi tufanye wajibu wetu, tuhakikishe kwamba tumeangaza. Je, ni kusudi lako mpendwa mtazamaji na msikilizaji kuweka maisha yako mikononi mwa Mungu ukasema, Yesu Kristo, mimi kama kijana, mvulana, msichana, mama na baba, nataka upate kutenda kazi ndani yangu, nami nitende wajibu wangu kwa ajili ya kuangaza dunia hii. Ikiwa ni kusudi lako, basi tuwe na ombi. Yesu Kristo, asante kwa nataka tuwe nuru. Pasipo wewe hatuwezi, lakini pia wewe pasipo sisi kukubali huduma yako tutakuwa tumepoteza. Tusaidie na kubariki mpendo mtazamaji na msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare.